Karibu tena katika somo jingine siku ya leo, somo linalosema Mungu na watu wake wanaolalamika. Linapatikana katika Mambo ya Walawi 26, Hesabu 1 na 7 na 11. Anasema kitabu cha Hesabu kinapoanza, watu wanahesabiwa na kutoa matoleo maalumu kutokana na makabila yao 12, na viongozi wa makabila ndiyo wanaotoa. Ukarimu ni jambo la muhimu sana. Jaribu kulinganisha sensa hii na ile ya kutoka Misri. Walawi walikuwa funga la Bwana kama vile mzaliwa wa kwanza alivyokuwa wa Bwana. Nasi leo ni vyema kuweka watoto wetu wakfu kwa Bwana. Tuna Mungu wa ajabu sana, mwenye neema kama nini. Anatafuta kutuokoa kwa kila njia iwezekanayo. Anatupa baraka za kila aina na angefurahi kutupa zaidi ikiwa tungeweza kustahimili baraka hizo, ikiwa tutaanguka katika dhambi na kumkataa, lakini baadaye tutubu, atatukubali tena kwa neema na kurejesha baraka zake. Na shukuru uadilifu wa mchakato wa kuhesabu watu. Mwakilishi wa kila kabila alikuwepo wakati wa sensa hii, alihakikisha haki na uhalali kwa matokeo sahihi. Mungu ni Mungu wa utaratibu na mipango. Ni lazima tujitahidi kuwa waadilifu na juhudi zetu zote kuenenda katika maagizo yake. Na kisha Bwana wetu Yesu anatuonya kwamba walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Mathayo 22:14. Ni wale tu wanaosalimisha maisha yao kikamilifu kwa Mungu na bila kujibakiza ndio watakaofika mbinguni. Hebu tuazimie kuwa miongoni mwao. Haukupita muda baada ya Nadabu na Abihu kufa, watu kaona wingu linakaa na linasogea kwenda nchi ya ahadi. Wakasafiri siku tatu na likasimama, na Walawi wakaweka madhabahu na makabila 12 yakapiga kambi kuizunguka. Watu wakafurahi kwamba angalau wanasogea kwenda nchi ya ahadi. Kwa kweli hawakuwa tayari na mafundisho mengi ambayo Mungu alikuwa anataka wapatie. Waliona miujiza ya bahari ya Shamu, mana na mengineyo, lakini imani yao bado ilikuwa dhaifu. Muda si mrefu watu wakaanza kunung'unika kuhusu jangwa na kusema afadhali wangerudi Sinai. Hata leo tuepuke manung'uniko, maana Baba yetu wa mbinguni anatupenda na kutupatia mahitaji yetu. Tumwambie shida zetu na kuwa na imani kuwa atatenda. Mungu hajibu malalamiko, bali anajibu maombi. Basi wengine wakataka chakula cha mifugo au maji. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka yao mwisho ya marago. Watu wakamlilia Musa, naye akawaombea, na huo moto ukakoma. Mahali hapa pakaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Manung'uniko hayakuishia hapo, kwani watu waliochanganyika nao walianza kulalamika tena, na Waisraeli wakajiunga nao. Shida ilikuwa ni chakula. Walisema wamechoka kula mana, wakalilia nyama walizokula bure huko Misri, na matango, matikiti, mboga na vitunguu na hata vitunguu saumu. Walisema, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Kwa kweli mana iliweza kuandaliwa kwa aina tofauti, kuisaga, kuioka, kuichemsha na kadhalika. Na hata leo tuna ulafi wa hamu ya vyakula au vileo visivyofaa, na tunapuuzia chakula Mungu alichotupatia na kulalamika badala ya kula kwa shukrani. Baba yetu tungemwendea na kumwambia tunavyojisikia, lakini kwa heshima. Baba, hii mana leo imenishinda kula. Je, una kitu kingine? Tusaidie tubadilishe chakula au lishe ya leo. Kweli Mungu atupendaye angekataa kweli? Mbona wengi wa baba zetu wa duniani wanatufanyia mengi. Musa alisikia watu wakilia, hasira ya Bwana ikawaka sana, Na Musa naye akakasirika akasema, Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata akanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, mimi ndiye nimewazaa hawa wote, au wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, au uende nao mpaka nchi uliowapatia baba zao? Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wananililia, tupe nyama tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu tena. Kweli Nabii Musa alielemewa mpaka akatamani Mungu apumzishe. Mungu alikuwa ameshawafanyia mengi na kuwaahidi mengi, si mvua si amani, na watu watano wa kwenu watafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga, nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka, nami nitaweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana wangu Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa na kongwa. Akasema, wakizikataa amri ataleta utisho, mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Mtapigwa mbele za adui zenu, watawatawala na mtakimbia wakati ambapo hapana awafukuzaye. Nami nitavunja kiburi cha uwezo wenu, nitawapiga mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Mtakula nanyi hamtashiba. Mausia haya yalikuwa mazito. Mungu ni upendo, ila maagizo na amri zake tunapaswa kuzifuata kwa faida yetu wenyewe na hata wenzetu. Je, umeshawahi kufikiri kwamba itakuwaje kama kila mtu atafanya anachotaka tu na asifuate sheria? Jaribu kuchukua dakika 5 kutafakari. Mungu ni mwenye rehema, ila tunapokuwa waasi wakati wote na kutotaka awe kiongozi wetu, basi hukumu zake ni lazima zifanyike. Tusisahau hili. Bwana akamwambia Musa achukue wazee 70 wa Israeli, naye atawapa roho wa Musa ndani yao, nao watamsaidia kuchukua mzigo wa watu pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Akamwambia awaambie watu wajitakase nafsi zao, na kabla ya kesho watakula nyama, kwa maana walililia nyama na kusema kule Misri walikuwa na uheri. Bwana akasema hawatakula kwa siku chache, bali mwaka mzima, mpaka itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai. Kwa sababu walimkataa Bwana aliyewatoa Misri na kulia, tulitoka kwa namna gani? Musa akashangaa watu wote watapataje nyama, hata makundi ya kondoo au ng'ombe yakichinjwa na samaki wote wa baharini wakikusanywa kwa watu hawa mamilioni, itatosha kweli? Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Musa akawafahamisha haya wazee 70 na watu wote. Bado kazi ilimlemea, japo alifuata mashauri ya Yethro. Basi watu 70 walipewa roho ya Musa na kuanza kutabiri, ila Eldadi na Medadi ambao ni kati ya wale 70 walikuwa wapo kambini, si kwenye mkutano. Yoshua aliposikia alimsihi Musa awakataze, bali Musa akajibu, umekuwa na wivu kwa ajili yangu. Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho wake. Musa hakuona wivu, Mungu akitumia watu wengine kumfanyia kazi, nasi tusiwaonee wivu watu wengine.
Bwana akaleta kware wengi mno, na kila mtu akala mpaka akasaza. Kware ni wagumu kuwashika, ila hawa waliletwa na Bwana. Nyama ilipokuwa ingali kwenye meno, bado wakiitafuna, na zingine wamezibanika kuzunguka kambi, ndipo hasira ya Bwana ikawaka, na wakapigwa na pigo kuu kwa manung'uniko na ulafi na tamaa. Wakapaita pale Kibrothi Hataava, maana yake walipozika hao watu waliotamani. Mungu anataka tuwe na afya njema, furaha na utakatifu. Hii ndiyo sababu anataka tule vitu alivyoagiza na kisha tuache yale ambayo si bora kwa afya zetu. Watu wanaoishi vibaya kwa kuendekeza ulaji wa chakula kingi wanateseka kutokana na kuendekeza uchu wa kula. Matengenezo ya tabia zao katika kula na kunywa yanahitajika, lakini mageuzi haya hayawezi kufanywa mara moja. Mabadiliko haya lazima yafanywe hatua kwa hatua. Vyakula vya afya vinavyowekwa mbele yao lazima viwe vya kupendeza na kuleta hamu ya kula. Maisha yao yote pengine wamekula milo mitatu kwa siku na wamekula chakula kingi sana. Ni jambo muhimu wafundishwe jinsi ya kula kwa afya na kuwa na kiasi. Chakula wanachopewa lazima kiwe kimeandaliwa vyema na lazima na lishe nzuri zaidi. Njia ya kwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu iko wazi kila wakati. Hatuwezi kupiga magoti kila wakati kwa ajili ya maombi, lakini maombi yako ya kimya yanaweza kupaa juu kwa Mungu kila wakati kwa ajili ya nguvu na mwongozo. Utakapojaribiwa kama itakavyokuwa, unaweza kukimbilia mahali pasiri pake yeye aliye juu. Mikono yake ya milele itakuwa chini yako. Acha maneno haya ya kutie nguvu. Lakini wako wachache huko Sardi ambao hawakuyafichua mavazi yao, nao watakwenda pamoja nami wakiwa wamevaa mavazi meupe, kwa maana wamestahili. Ufunuo 3:4. Maswali: kwa nini manung'uniko ni dhambi? Moto ulitokeaje? Orodhesha manung'uniko au malalamiko ulionayo na kuona yapi ni dhambi. Wazee 70 walihusika na nini? Kwa nini Yoshua aliona wivu? Kware walitoka wapi? Kwa nini ulafi ni dhambi? Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.